Hello, you're watching VEUSHLY TV na leo niko na msanii hapa, I'm very sure mnamjua Recho Shakes. And kuna Recho Shakes hapa, nitakuwa napiga story na yeye and kindly keep watching. Mambo, uko aje?
Poa sana. Niko poa, nashukuru, sijui wewe hapo.
Niko poa. Maybe kwa msee mwenye anakutazama, maybe jiintroduce, naimba nyimbo gani? Juu kuna mtu anajua wewe ni msanii lakini hajui unaimba nyimbo gani, type gani.
Okay, kwa majina kwanza nafahamika kama Recho Shakes aka wananiita Melody Queen. Na yeah, nimeimba nyimbo nyingi, nafanya afro bongo, R&B. Kama kuna mapiano yangu imetoka juzi juzi tu kama miezi miwili iliyopita, inaitwa Shida. Nimemshirikisha Rigandandi.
Oh. Like ni kitu yenye umepitia ama ni stuff yenye umetoa tu juu umesema like ni shida ama inaongelea nini hiyo song?
Okay, shida kwanza naongelea watu ambao hawapendi kitu ambacho kinaitwa shida. Unaona katika maisha ya binadamu ya kawaida, shida huwa haikosi, huwa iko. Sasa hiyo ni ya kumuinspire mtu, yule mtu ambaye anaona ana shida, ndio maana anasema niko na deni pale mkoba, pale mshwari, loni ya kagari, mwenye nyumba na shanza. Yaani waongeza madeni, bado hupendi shida ya. Ya, inaongelea kuhusu mtu ambaye hapendi shida.
Oh.
Seti shida basi uko nayo shida hivyo, hupendi shida.
Na mwaka so far sahii unaendelea aje?
Ya, kuendelea naendelea vizuri. Ya, lakini changamoto za hapa na pale pia ndo zinatupush zaidi.
December kumekuwa na events mingi, tumeona kumekuwa na shows mingi sana. We ulienda shows ngapi na ulienda wapi maybe kuperform?
Okay, shows ambazo mimi nilipiga kwa ndani ya ule mwaka ambao uliopita 2023 ni show mbili peke yake. Japo hizo zingine nilitafutwa, ila unajua mtu akiwa kwenye uongozi unaelekezwa hivi na hivi, lakini nilizopiga ni mbili, ambapo moja ilikuwa nimeshirikishwa na ya Governor Fireworks, ilikuwa hapo hapo Mama Ngina Waterfront. Alafu na nyingine ilikuwa ya Women's International Day ambapo tulishirikishwa wasanii tofauti. Ilikuwa ni project pia. Tulishirikishwa mimi, Adasa, Saikenya, Maimuna, Sharon Eunice na wasanii wengine tofauti. Tulikuwa wasanii wa kike wote kusherehekea wanawake wote duniani.
Oh. Na sahii mwaka umeanza, mafans like kwa store umetupangia nini?
Project zipo, kazi zipo, sema kurelease ndo bado, ila kazi zipo.
Kazi aina gani maybe to expect collabo, album, EP,
Yaani zote.
zote.
Yeah.
Maybe kama umesema zote, meaning like kuna EP na album.
Yeah, si unajua msanii siku zote ni kiraka. Kama kuna nyimbo basi, si unajua nyimbo ndo zaunda hiyo EP, album, yeah. Bora tu msanii awakilishe kile ambacho kinastahili.
Maybe tutazamie msanii gani mwenye utafanya collabo na yeye huu mwaka, hata kama maybe hayuko kwa hiyo EP ama album, mwenye tu una expect tufanye na yeye kazi huu mwaka.
Ni wasanii wengi. Mi nataka tu hiyo surprise. Sasa hivi siwezi kuwataja.
Surprise kabisa.
Iwe surprise tu.
Mbona usituambie anything?
Okay, kuna moja basi inakuja ya Valentine, inshallah Mola akijalia, natoka hapo by February ya Valentine. Na yangu na nimemshirikisha msanii anaitwa Yohan.
Na tunaona mostly like wasanii wa kike wakiingia kwa music, kwa mziki, like wanaingia wanasikika for some time, tunaona wamepotea. Maybe wewe unaambia nini mafans wenye wanahisi maybe after some time maybe unapotea, na pia utuambie ni sababu gani zenye zinafanya msanii wa kike akikuja kwa music like anakaa for some time alafu anaenda.
Okay, muda mwingine unajua mi siwezi kujudge kwa sababu music industry sio rahisi. Sio rahisi mwanzo kwa wasanii wa kike. Kuna changamoto nyingi ambazo mtu labda anazipitia, muda mwingine hata labda ni management, umeona, ndio inamfanya msanii anafeel, yani sio msanii wa kike tu peke yake.
Msanii yoyote.
Anafeel kukata tamaa, umeona. Muda mwingine pia ni maybe akipata akienda tofauti na vile management inataka, na unakuta basi imemkatisha hapo hapo.
Umesema ni kuna changamoto zenye msanii wa kike huwa wanapitia. We kama msanii wa kike ni changamoto gani zenye umepitia maybe?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi.
Mm.
Kuna zile ambazo ziko personal na zingine za kawaida tu ambazo zinajulikana, umeona?
Mm. Mm.
Sasa hii nikiziongelea nyingi, hey, unajua okay, mimi ni msanii wa kike, si ndio?
Mm. Mm.
Kuna hapo awali nilikuwa napitia changamoto, sawa, nina kipaji, lakini sasa unajua different producers, wanaume wengi ni wanaume.
Mm. Mm. Mm.
So nakwambia, "Ah, nataka nikusaidie hivi na hivi," kumbe nia yake ni mpaka apite na wewe ndo wewe uende ukafanye naye kazi.
Mm.
So hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo mtoto wa kike kwenye industry anapitia asipopigana nazo hizo changamoto anapitia.
Mm. Wewe umesema like juu umegusia tu umesema changamoto yenye mwanamke anaweza pitia. Tushaiona hizo situation like mtu anakatiwa mostly na producers, directors na manager mostly like hao watu watatu ni rahisi sana mtu kumkatia juu kuna vitu maybe nyi watu wawili mnaweza benefit. Wewe personally maybe ushaipitia? Juu umesema like wasanii wa kike wanapitia.
Kupitia, yeah, mi nishaipitia producer kunikatia, yeah, lakini kuna ile mi mwenyewe najua chenye ambacho nataka.
Mm. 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 Na maybe mtu akikufanya hivyo maybe unamwambia nini? Ama unafanya nini kujiepusha na vitu kama hizo?
Si unatumia knowledge tu, kama hutaki hutaki, hamna mtu aweza kulazimisha.
Mm.
Yeah.
Na pia tumeona like kuna mafans wako wamekuwa wakikufananisha sana na Adasa na Nasha, I mean, na Nasha sana. Maybe ushaipitia comments kama hizo watu kukufananisha na Nasha, wanasema like muonekano wako vile unaimba like umefanana na yeye sana. Maybe ushaipitia kitu kama hiyo.
Si,
Kupitia comments kama hizo maybe ama watu kukuambia.
nishaipitia comment za kufananishwa, lakini no, sio Nasha, wananifananishaga sana na Nandy the African Princess pamoja na kina Rubia, Zuchu.
Mm. Nani? Mm. Mi sioni kufananisha na Nasha ama maybe ni wrong. Maybe ushaipatana na Nasha tuseme.
Nasha sijaipatana naye. Yeah.
Na unafeel aje maybe watu wakikulinganisha na yeye?
Na feel vizuri kwa sababu pia ni msanii.
Mm.
Yeah, na yeah, ni msanii mzuri, anafanya kazi vizuri pia yeye.
Mm. Ungependa kufanya kazi na yeye maybe usham approach kufanya kazi na yeye?
No, ikitokea kwamba tutafanya kazi, mi nitafanya.
Mm. Na unamuona aje kimziki, like ni msichana wa aina gani? Wewe sijui ushasema like ushaimuona, mshaongea, so ni mtu wa aina gani maybe? Kivyako wewe.
Okay, mimi hapana, simfahamu vizuri lakini ni mwanamuziki mzuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Na pia kuna mafans huwa wana feel uko na mzizi wa Tanzania.
Eh?
Kuna watu wanahisi maybe umetoka Bongo, umekuja tu Kenya, unaishi tu Kenya lakini uko na mizizi ya Bongo. Maybe unaweza sema nini?
Hiyo ni asilia tu basi, lakini mi Mkenya.
Mm. Mm. So haujatoka like hauna anything yenye ina relate na Tanzania?
Iko iko, lakini mi ni Mkenya, yeah, iko.
Mm. Hutaki kuongelea.
Iko.
Hutaki kuongelea mbona?
Siongelee kwa sababu mi nimezaliwa Kenya.
Oh, so kila kitu like chenye umefanya umetoka tu huku.
Yeah.
Nyimbo recent yenye umesema like ni recent ni gani? Ni Shida.
Yeah, kuna shida. Lakini hiyo bado haina video.
Mm.
Yeah, ni audio tu, shida.
Mm. To expect lini audio, video?
Kuhusu video hiyo, hilo swala sasa ndo management ndo inachelewesha.
Mm.
Yeah.
Na mafans maybe waambie anything ama to expect vitu mob from wewe.
Mimi mafans wangu naomba wazidi kunisupport.
Mm. Mm.
Unajua bila hao mimi siwezi. Mimi siwezi kuwa Recho Shakes bila ya mafans.
Mm. Mm.
That's why najaribu kuwapakulia lile dishi ambalo linastahili.
Mm.
Yeah. So muhimu nahitaji mle alafu mshibe mtoe comment zenu.
Mm.
Yeah.
By the way, unachukuliaje watu wakicomment kuhusu wewe pale Facebook?
Nafurahia hata kama iwe ni negative comment kwa sababu unajua mtu hata akikutukana kwenye DM basi inamaanisha kuna kitu ndani yako, kwa sababu Waswahili wanasema mti mwema Hukosi kupigwa mawe, mti wenye matunda hukosi kupigwa mawe.
Mm. Mm. Mm.
So mimi
Ni comment gani yenye mtu ashai comment ukafeel vibaya ama mtu ashai kuDM ukafeel vibaya?
Okay, comment ni nyingi, lakini unajua kwenye Facebook kuna wakati nilikuwa na posti, yani niliposti ile nyimbo ya shida. Sijui, okay, niliona comment imeandikwa, mtu ameandika ni utopolo mtupu tumuona. Sasa ukiona mtu comment kama hiyo, unajua kwamba kwa sababu hao watu wengine pia wamesupport muziki wako, alafu pia mwanzo unajua nyumbani mzazi akikwambia hiyo nyimbo ni kali, ama babangu mimi na mamangu akiniambia nyimbo muziki wangu mzuri, basi huwa sioni mtu yaani mtu mwingine akilipinga lile huwa nachukulia ni nalichukulia linaingia na hivi linapita. Yeah.
Oh, hauweki kwa roho.
Kwa sababu yeah, naamini yani nina uwezo na naweza kufanikisha kama wasanii wengine ambao wametoboa katika industry.
Na by the way, hadi tukiwa tunamalizia, lakini kuna swali nimekumbuka, like umepokelewa vizuri sana kwa music, watu wamekupokea, venye tu umeingia, watu like wameshukuru sana kazi yako venye unafanya. Maybe unaona nini yenye wamependa kutoka kwako?
Okay, wengi wanasema kwamba wamependa mashairi ya Recho Shakes pamoja na mziki mzuri ambao unafanya, umeona? So unajua pia ukishapata kitu kama comment kama hizo ndo unapata ile ari ya kufanya bidii zaidi.
Neno la mwisho kwa mafans.
Nawapenda sana mafano wangu. Mi naomba kwanza niwapigie akapela ya wimbo wangu Powota.
Haina shida.
Sema. Jana nililala njaa na juhudi hazikomi, nazunguka majaa na bado sikomi, hata niumwe kichwa riziki yangu mfukoni, iwe mvua jua mi nipo mbioni, nasaka chapa mwandumba sitaki nono, kudangadanga shakoma sitaki loleo. Guys, msisahau kusupport kazi zangu, uende pale YouTube, like, share, comment, subscribe. Nitashukuru sana. Asante.
Okay, so thank you so much for your time na pia thank you so much for watching this video mpaka mwisho and let's meet next time. Pia unaweza comment about this chenye Recho ameongea. Thank you so much and let's meet next time. Bye.